Selemani Mwalimu, kijana huyo ambaye tulifurahi sana kuona kwamba anakwenda kupambana nje ya nchi, anakwenda Wydad pale kupambania namba, akampokea Aziz Ki, wakawa pamoja pale Wydad. Amecheza kombe la dunia la vilabu, yani bana, nasikia amerudi tena Tanzania kwa mkopo na Simba wamempokea. Wilson John Oruma, Selemani Mwalimu ameshatua Simba.
Kutua Simba nafikiri mpaka Simba wathibitishe, sio? Watangaze huo usajili. Lakini binafsi nimeona hii taarifa ikiwa inatembea sana kwenye vijue vya kidijitali kwamba Mwalimu amemalizana na Simba. Nafikiri sio mara ya kwanza hii taarifa inatoka kama ilivyo. Ilisha kutoka pia nafikiri mwezi uliopita kwamba Mwalimu ameshamalizana pia na Simba, sio? Alafu baadaye kaenda kukawa na ukimya ambao umetawala hapo katikati.
Ndio.
Sasa of course mimi ni dili ambayo naifahamu na naifuatilia kwa ukaribu sana. Ambacho nakifahamu ni kwamba Mwalimu Fadlu anamkubali sana Mwalimu Fadlu Davids anamkubali sana Suleiman Mwalimu, na ni recommendation yake, mapendekezo yake Fadlu kwamba Mwalimu kama anapatikana basi aweze kujiunga na Simba. Awali Simba walikuwa wanataka kumnunua kabisa Suleiman Mwalimu kwa sababu yeye na Wydad walikuwa na mkataba miaka 4 na nusu. Nusu ya mwanzo ilikuwa ni miezi 6 ya uangalizi, sio?
Ndio.
Lakini ikiwa na kipengele cha kutrigger automatic ile miaka 4 wakishakubali uwezo wake kwenye ile miezi 6 ya uangalizi. So nafikiri baada ya kombe la dunia la vilabu, Wydad wali kitumia kile kipengele kwamba cha kuongeza, yani cha kuhuisha ile miaka 4 ambao walishakubaliana terms zake awali, si ndio? Kwa hiyo ikawa sasa ni permanent deal la Mwalimu na Wydad. Kwa hiyo ikawa kuna ugumu, Wydad washaweka msimamo wao kwamba hatuwezi kumuuza, lakini kwa mazingira kwamba nafasi yake kupatikana kwenye kikosi na yeye kupata playing time ni ngumu, na Simba walikuwa washajua hayo mazingira. Kwa hiyo ikabidi wamuombe kwa mkopo, kwamba kama anapatikana kwa mkopo itakuwa ni biashara nzuri. Na nafahamu mwanzo yalikuwa ni mapendekezo ya mkopo wa free, sio? Yaani kwamba Simba hawalipi chochote kwenye mkataba wa mkopo, lakini watakava mshahara wote wa Mwalimu, sio? Lakini baadaye Wydad wakawa wamekataa, wakawaambia hapana, hauwezi kuwa ni mkataba wa free, lazima Simba walipe, sio?
Mm.
Kwa taarifa nilizonazo, Simba wamekubali kulipa hiyo loan fee ambayo Wydad wameitaka, sio? Lakini baada ya hapo, hizo ni taarifa nimepata kwenye vyanzo vingine. Baada ya hapo nimefanya mawasiliano binafsi
Mhm.
na mchezaji mwenyewe kuulizia status yake, sio? Kwa sasa ikoje, inasoma ameshajiunga na Simba au bado yuko Wydad. Kwa mujibu wa majibu ya mwalimu ananiambia yeye bado yuko Wydad.
Wydad
Yes, bado yuko Wydad, ingawa anafahamu hayo mazungumzo yaliyopo, lakini hakuna chochote ambacho kimekamilika kwa maana ya uhamisho wa Mwalimu kwenda Simba. Hiyo ni kwa mujibu wa mchezaji yeye mwenyewe.
mwenyewe.